Dennis kunijibu pana mambo kama matano sita hivi ambayo nitayaangalia kwa haraka haraka. Nikusomee kabla sijaweka vipande kidogo vya Dennis, ndipo baadaye nitayachambua kwa ufupi sana mambo hayo. Jambo la kwanza ni kiwango alicho ni heshimu. I say, hiyo imenishangaza sana. Nitachambua kidogo baada ya kuweka klipu fupi ya Dennis hapa mbele. Lakini jambo la pili ni je, Mbarikiwa akipewa mpira atauweza? Hili pamoja na kwamba naweza nikachambua baadaye tena, nataka nikuonyeshe. Hii picha ni mwaka 1995. Huyu aliyeshika mpira hapo ndiye Mbarikiwa. 95 96 hapo tulikuwa na timu ya watoto. Huo mpira tulinunua sisi, hizo jezi tulinunua sisi. Kuna bwana mmoja alituletea hizo jezi, alikuwa anaitwa Mbuzi Langa, alikuwa mteja wa ndizi wa baba mzazi kule Kasanga, Ndembela, Tukuyu, Lungwe. Hii picha hii ni mwaka 95 96 hapo. Au watoto sisi hapo ndio ambao tumenunua hizo jezi na huo mpira kwa kulima vibarua. Hiyo ni 95. Hii ni mwaka 2000. Baada ya kujiona nina kipawa cha mpira, dada zangu walikuweko Zambia wakati huo, nilazimika kwenda Zambia na nikabadilisha jina. Nikabadilisha jina, nikawa naitwa Daniel. Nikawa nimeliacha jina la Mbarikiwa Nsajigwa, nikaanza kuitwa Daniel. Huo uwanja unaoona nyuma yake hapo ni uwanja wa Zanaco. Ile Zanaco yenye ushindani mkubwa kwa vilabu vya Simba na Yanga kwa miaka mingi. Huo uwanja nyuma yake hapo ni Zanaco. Huo ambapo tuko hapa ni Sunset kama sijakosea. Hicho klabu ninachochezea hapo ni cha Nigeria mmoja ambaye alikuwa anasuka vipaji na kuviuza ama kutaka timu yake iwe katika ligi kuu ya nchi hiyo ya Zambia. Nimetaka mapema kabisa ujue ataweza, na lakini ujue sisi ni wale tulio ambao Paulo anasema yaliyokuwa faida kwetu tuliyaona kuwa kama mavi ili tumpate Kristo. Jambo la tatu ni akionyesha kuwa shetani hutoa vipawa na anaweza kutoa vipawa. Naacha kutabiri mpira. Inawezekana leo ndo itakuwa mwisho wako kutabiri mpira kwa sababu nitakuonyesha. Jambo la nne, kazi ya nabii ni kuona, huona chochote. Pengine leo hapa nitakuonyesha kazi ya nabii ni kuona nini, na si kuona kila kitu. Anaweza kuyaona mabaya, lakini atakapoyaona mabaya, atakapoona yanayofanywa na wabaya, nabii atasema nini? Jambo la tano na la mwisho, ila sita ni uchambuzi tu mwingine. La tano na mwisho ni zaidi sana huwa napata hela kwenye utabiri huo. Hebu pata kusikia vipande kidogo vya Dennis hapa. Baada ya hapo nichambue kwa kina. Amen.
Sasa kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Mbarikiwa. Yule mimi ni baba, ni mtu mkubwa sana. Sina sifa ya kumkosoa kiroho, sina sifa ya kumkosoa kiumri, sina sifa ya kumkosoa kiuzoefu wa maisha. Mbarikiwa Mwakipesile kwetu sisi ni baba, au kwangu mimi ni baba, na tunamwombeaga. Tunakumbuka tunamwombeaga. Tumemwombea mara mbili akiwa gerezani na tukatabiri, na tukamwombea mara ya pili baada ya kuona mauti, nikamwambia tuombee tukatae mauti. Si nakumbuka? Mimi nampenda binafsi. Kwa nini nampenda? Hiyo ni sababu, hiyo ni mimi mwenyewe. Mbarikiwa Mwakipesile amenionya na kuniomba nisijihusishe na mambo ya michezo, si ndio? Lakini nataka nimwambie Mbarikiwa Mwakipesile, mtumishi wa Mungu yule, kwamba kuna watu wa Mungu wako kwenye michezo, wanacheza mpira na wao, si ndio? Amesha kujiuliza kwamba vile vipaji vimetoka wapi? Yeye akipewa mpira uchezee, atuchezee kama Messi. Akipewa mpira uchezee, atauchezea kama Ronaldo. Akipewa mpira uchezee, atauchezea kama nani? Nitajie mtu basi.
Kama Pacome, automatically kwamba hataweza, kwa sababu anayetoa hivyo vipawa ni nani? Ni Mungu. Biblia haijawahi kunieleza mahali kwamba shetani anatoa kipawa. Hakuna. Hakuna sehemu shetani anatoa kipawa, hakuna hata kimoja. Hakuna kipawa ambacho shetani anakitoa, hakuna. So mpira ule hausomewi darasani mbili mara mbili. Ule mzee unazaliwa nao. Yaani uwezo ule wa kuchezesha miguu unakuwa nao. Nani anaweka hivyo vitu huko ndani? Ni Mungu. So wewe ukisema mpira ni dhambi, nani anaweka huo uwezo ndani ya mtu? Mwakipesile Mbarikiwa baba yangu akinijibu ni nani ambaye hutoa vipaji hivyo au vipawa hivyo, basi mimi naacha kutabiri mpira. Naacha kutabiri mpira. Yaani kama kitu kiniambia shetani alitoa vipawa vya mpira kwa watu, naacha kutabiri mpira kwa sababu mimi nataka kwenda mbinguni, sitaki kwenda motoni. So kama kutabiri mpira kutanipeleka motoni, mimi naacha kwa sababu nataka kwenda wapi? Mbinguni. Kazi ya nabii ni nini? Jamani, ogopa kuingia ofisi ambayo sio ya kwako. Ukiingia kwenye ofisi ambayo sio ya kwako utaumbuka. Hivyo unajua nabii anafanya vitu virahisi sana. Na uwezo wa kufumba macho yangu ya mwilini, nikafungua ya rohoni, nikaangalia kitakachokuwa kesho. Mimi sijahusika, mimi nimeangalia tu. Nikaona Yanga anashinda, nikaona Simba anashinda. Naona sijafanya chochote, alafu nakuja na kuambia si wanacheza kesho eh? Atakayecheza atakayeshinda ni Yanga. Kwani mimi nimefanyaje hapo? Mimi nimeongeza nini hapo? Mimi sijaongeza chochote. Mimi nilichokifanya nimeona na nikakupa taarifa mapema. So unakaa unasubiria ushindi. Kosa langu mimi liko wapi? Dhambi yangu mimi hapo ni ipi? Kwa hiyo kama baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile anakwazika na mimi kutabiri mpira sitaacha. Na in fact nikitabiri mpira watu wanaona kwamba Mungu anaweza akaongea mambo yanayohusu mpira, kwa hiyo anaweza pia akaongea mambo yanayohusu maisha yao. So wale watu kupitia kuniona mimi nikitabiri mpira wanabadilishwa. Lakini pia napata hela. Sema amen. Napata nini? Hela nikitabiri mpira.
Sasa nianze na jambo la kwanza. Moja, kiwango ulicho niheshimu, kuniita baba, kuniona nimekutangulia kwa experience ya maisha, nimekutangulia kwa umri, nimekutangulia pengine kwa baadhi ya mambo kuyafanya vizuri. Imekuwa ni ajabu, imekuwa ndio mara yangu ya kwanza kuona mtu asiyetoka kwenye imani yangu na ambaye pengine nimemkosoa, lakini akanipa heshima kwa ulivyonipa. Anyway, mimi niseme nishakata tamaa kuheshimiwa. Yaani nishajua ni mtu ambaye nitatukanwa katika siku nyingi sana zilizo mbele yangu. Lakini kama hiyo haitoshi, kwa mtu ambaye huwa unaonekana kwenye mitandao kutaja jina langu kwa heshima ya kiwango hicho, hiyo imekuwa ni surprise kwangu. Huo ndio wapo wanaotoa comment, lakini kwa sehemu kubwa wamejificha kwa nyuma ya pazia. Lakini unayejulikana, unayeonekana kwenye mitandao kunisifu, kunipongeza, kuniheshimu katika machache nayofanya kwa adabu, kwa heshima kiwango hiki, hii imekuwa ni ajabu kwangu, imekuwa ni ajabu kwangu Dennis. Na nikujulishe tu kwamba sio kwa sababu umesema haya, bali kwa sababu ya hivyo toka gerezani nikakuta ni wewe tu uliyetaja jina langu hadharani na likawa dhahiri katika kuomba kwako. Ikumbuke nishasema kutaja jina langu wakati ule kulikuwa na thamani kubwa mno, ingawa kwa sasa nadhani yote iliyotakiwa kuyafanya ni kama mengi nimeshafanya. Kwa sasa nikikutwa na baya lolote, kuna mtu yoyote nikiwa bado hai, utahangaika kulia pamoja nami ama kuniokoa, sawa, lakini hamna utakayehangaika. Kwanza sidhani kama kwa sasa kelele, vilio vinaweza vikazitisha mamlaka ambazo zimekusudia kutesa watu ama kupoteza watu, hasa waliowema. Kwa naamini kwa sasa na zenyewe zimefika mara zimenogewa, Haziwezi kutishwa na kelele zozote, kilio chochote, huzuni yoyote. Kwa sasa ni kama nahisi nikiingia kwenye shida hakuna kiwango cha kelele, cha huzuni, cha kilio, hata cha maombi ambacho pengine kitaninasua, ingawa nafahamu Mungu ni mwenye nguvu, wala sitazuia watu kuomba sasa ama wakati wowote unapokuwa kwenye shida, na Mungu aweza kufanya muujiza na ajabu yoyote. Jambo la pili ni Mbarikiwa akipewa mpira ataweza? Vile ni vipawa ambavyo watu hupewa vipawa vile. Kwa sababu nimeshaonyesha picha pale mwanzo na nitajaribu kuiwekaweka katika maeneo ambayo itaonekana vizuri. Nikujulishe tu, mimi nilikuwa mcheza mpira na Mungu aliniokoa wakati ndo eneo sikuwa na ile talent kabisa. Kuna watu nilikuwa naona kabisa kwamba hawa wana uwezo mkubwa kuliko mimi, wana kipawa zaidi kuliko mimi, lakini mimi nafahamu mwili huu unao uwezo wa kufanyisha chochote ulicho na interest nacho ama unachokipenda. Mwili huu, mimi ni mchungaji ambaye pana waumini ambao inaonekana hawajui kwenda na biti, hawajui kutembea kwenye kiki, hawajui kuimba kwa kunyosha sauti, akiwemo Sifa Bonaventure Bujuna ambaye ali trend kwenye mitandao ya kwamba msanii awekwa gerezani. Sifa alikuwa hajui kabisa kunyosha sauti, lakini kwa mazoezi ameingia kwenye wasanii ambayo mimi niliye mwimbaji wa miaka mingi sijawahi kutrendi kwenye mitandao ikinijua kama mwimbaji. Sijawahi kutrendi kwenye mitandao, lakini Sifa anaimba kwenye mitandao. Aliimba na akajulikana kama msanii, lakini hakuwa na uwezo. Na vijana, mpiga kinanda sasa maarufu kanisani anaitwa Ezekia, alikuwa hajui key ni nini, alikuwa hajui biti ni nini. Yupo Arnold alikuwa, yani sijui nikwambie nini, wanasema wanyonge kuwa mashujaa. Mwili huu unao uwezo wa kufanikisha chochote ambacho una interest nacho ama unakipenda kwa kukifanyia mazoezi. Ni maana yangu ni nini? Ni kwamba mimi wakati nacheza mpira si wale wa kwamba pengine nilikuwa na talent ile ya moja kwa moja, lakini ukweli ni kwamba nilikuwa naupenda sana. Kitendo cha kupenda sana kililazimisha mimi niwe na bidii ya ziada, na ni karibu kila mahala palipokuwa na timu ya mpira mimi nikifanya majaribio. Umri wangu ulikuwa mdogo sana, lakini nikifanya majaribio nilikuwa naonekana kwamba nina fiti. Nilikuwa sikosi namba kwenye michezo hii 95 96, nilikuwa darasa la 5, la 6 hapa, la 6, la 5, la 4, la 5. Sasa nimemaliza shule ya msingi Majombo Primary School mwaka 98. Kwa hiyo hapo nilikuwa la 4, la 5 hapo, la 6 hapo, pote nilikuwa nacheza shuleni. Ni moja wakati wa kina, kwa tulikuwa nafuatia mipira, kulikuwa na kina Said Mwamba Kizota, kina Edibil Lunyamila, kina Mustafa Haji wa Nigeria, Daniel Amokachi wa Nigeria, no, Mustafa Haji wa Morocco, kina Daniel Amokachi, kina Sui Okocha na wengine wengi. Ndio tulikuwa nafuata wakati huo, tunafunga na kitambaa kama kina Mustafa Haji, kwa sababu nilikuwa napenda mpira, hata niumieje hata niumweje utaniona uwanjani. Na hii mwaka 2000 wakati nina miaka 17 ndio wakati ambao kimsingi nilikuwa nimeshasogea sana, naamini miaka miwili mitatu mbele kutokea hapo ningechezea mmoja ya klabu ya juu sana katika nchi ya Zambia au mahali pengine popote duniani, kwa sababu niliwahi kujiunga timu moja ilikuwa inafanya mazoezi University of Zambia, ilikuwa inaitwa Chipalamba.
Wenyeji wanaweza wakawa wanajua kweli mimi haya mambo nilikuwa mzoefu. Ilikuwa ni ya masponsa fulani wanatengeneza wachezaji wanaowauza Norway. Mimi siku ya kwanza niliyofanya majaribio kwenye ile klabu nilipass, na wachezaji wengine waliokuwepo walikuwa wananijua kama defender kwa sababu ya tough marking nilivyokuwa na mark, lakini pia na overlapping. Nilikuwa napenda kucheza namba 2 zote za pale katika namba 2, nilikuwa na uhuru wa kufanya overlapping ili kwenda kufanya mashambulizi na kurudi nyuma tena na vitu. Wakati ule nilikuwa napenda mchezaji mmoja alikuwa Barcelona, alikuwa anaitwa Salgado. Nataka ujue hivi vitu kwamba nilikuwa na havitoki, kama vile tusivyoweza kusahau dhambi, tulifanya dhambi za aina gani, basi hivi navyo hatuwezi kuvisahau, lakini hivi vilikuwa kwenye damu kweli kweli. Namba 5 mmoja alikuwa wa Chelsea, alikuwa Marcel Desailly, alikuwa Mfaransa mweusi. Ni ile rough tough ya marking yake ndio tough ambayo nilikuwa nayo. Kwa mimi kucheza na yellow card, red card ilikuwa ni kitu cha kawaida, lakini ilikuwa ni mtu ambaye ni fiti kweli kweli. Si talent kivile, lakini na force mambo na mpaka na fit. Baada ya kuokoka, sisi ndio tuliokuta ulokole wakati ndio unamalizikia kuchakachuliwa. Kwa hiyo ilionekana mpira ulivyo na madhara na tukaachana nao kabisa. Ni moja ya hatua hii unayoniona nayo. Anyway, chambue mambo mengine mengi. Nikitoka hapo akionyesha kuwa shetani anatoa wapi na acha kutabiri mpira. Akionyesha kwamba shetani anaweza kutoa vipawa vyote anatoa Mungu. Na acha mpira. Naacha kutabiri mpira. Inawezekana utaacha leo. Inawezekana utaacha. Mathayo 4 mstari wa 7. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, no, mstari wa 8, kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukiniangukia kunisujudia, ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hatoi karama. Shetani hatoi kipawa kimoja tu. Shetani hatoi kipawa kimoja tu cha kuimba, sijui cha mpira, sijui cha kuhubiri, sijui cha... Shetani anao uwezo wa kutoa vyote, yani kucheza mpira, kuwatoa na wanaoweza kuwalipa wacheza mpira, na wanaoweza kubeti, na wanaoweza kutabiri. Shetani anao uwezo wa kuwalipa wote hao. Anaweza kutengeneza kipawa cha aina yoyote. Mungu mwili anaweza akautumia kwa utukufu wake. Shetani huo mwili anaweza akautumia kwa mambo yake yenye madhara. Shetani hutoa kipawa cha aina yoyote, na popote utakapokiona kipawa kwa mtu atendaye maovu, iwe naimba nyimbo zinazoitwa za Mungu au za shetani, lakini ni malaya, ni mwizi, ni muuaji, ni fisadi, na chochote kile kibaya, wejua hicho kipawa hakijatokana na Mungu. Jua hicho kipawa hakijatokana na Mungu. Nikuongezee maandiko mengine katika Warumi mstari wa 29 anasema, sura 11 mstari wa 29 anasema, kwa sababu karama ya Mungu hazina majuto wala mwito wake. Ujue zipo karama si za Mungu na zina majuto. Lakini katika Yakobo hapa, no, katika Timotheo hapa anasema, lakini msingi wa Mungu, Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 19, lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri hii, Bwana wajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu. Manake wapo wanaotaja na waachi uovu. Wapo wanaopata karama za Mungu, karama za shetani, karama za Mungu. Ukitaka uijue karama ya shetani, haizuii maovu. Haimfanyi aliye nacho hicho kitu aache maovu.
Apinge maovu, aache maovu. Hiyo kaka, umelamba joka, si kwenye karata. Niseme tu unakuwa umecheza keusi, umeliwa, umeumia, unaimba, unafanya maovu, unatabiri, uzuii maovu, aidha unafanya maovu, unacheza si mipira ambavyo kwa sehemu kubwa unashirikiana waovu, hauzuii maovu. Kipawa hicho inawezekana chatoka kwa yule mwovu. Kama ni Mungu alikiweka, baadaye shetani alikidaka njiani, au amekidaka njiani, na mimi Dennis nisingetaka upotee huko kwenye hela ambako umeanza kuhangaika nako kwamba unapata hela. Utapata, lakini pia na aibu utaipata sio muda mrefu. Nataka tujue, ebu kazana. Kama uniamini, kazana. Tabiri tena na tena, tabiri tena na tena. Kuna mahali uta prove wrong, yani kuna mahali utaonekana tu kabisa umekosea, umeenda wrong mbali. Watu watakuona umekosea, umeenda mbali. Si mpira. Mpira naujua kaka. Karata inayochangwa kwenye mpira naijua. Mpira unavyoweza matokeo yake yakamalizwa mezani nayajua. Kama unajua mnaweza mkapindua kwa unabii wako, basi maksudi kabisa mtu wa kubeti atakuja kupindua. Atakuja kupindua kwa pesa hayo matokeo yako. Timu inayohitaji ushindi muhimu zaidi siku hiyo itakuja kupindua kwa kuongea na refari, na huenda watu ndo watakujua kwamba ulikuwa umeshavamiwa ulipoanza kuhangaika na kitu ambacho kwa sehemu kubwa huchochea uovu zaidi duniani. Umesema kazi ya nabii ni kuona tu chochote kile na kukisemea. Nataka nikuonyeshe kazi ya nabii ilikuwa kuona nini. Kazi ya nabii ilikuwa kufanya nini? Yeremia 23 mstari nianzie 21. Mimi sikuwatuma manabii hao, lakini walikwenda mbio. Sikusema nao, lakini walitabiri. Lakini kama wangalisimama katika baraza yangu, ndipo wangaliwasikizisha watu wangu maneno yangu, na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Manabii hawa ningewatuma mimi, wangewasikizisha watu sauti yangu na kuwageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Ningewatuma mimi, wangeshughulika na kukemea watu waache uovu na matendo mabaya, lakini sikuwatuma. Kunataka ujue kazi ya nabii ni kugeuza mioyo ya wabaya, mioyo ya waovu. Kuanzia wanaocheza mpira, ungewaambia umalaya wao, bangi kama ni bangi, sigara zao, ulevi wao, makocha washangilia mipira, ungekemea ubaya. Mhubiri, nabii wanatakiwa kudili na ubaya tu bila kujalisha unafanywa na nani. Yaani usiangalie kazi anayofanya mtu, angalia anachokifanya wakati wa kazi hiyo na baada ya kazi hiyo. Nadhani mengi nimefafanua katika ile klipu ya kwanza. Niendelee tu kusoma hapa kama burudani. Je, mtu niendelee mstari wa 23. Mimi Mungu aliye karibu, asema Bwana, mimi si Mungu aliye mbali. Je, mtu yeyote aweza kujificha mahali pasiri nisimwone, asema Bwana. Je, mbingu na nchi hazikujawa nami, asema Bwana. Nimesikia walioyasema manabii wanaotabiri uongo kwa jina langu, wakisema, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Je, mambo hayo yatakuwa katika mioyo ya manabii wanaotabiri uongo hata lini? Manabii hao wenye udanganyifu katika mioyo yao wenyewe, wanaodhania ya kuwa watawasaulisha watu wangu jina langu kwa ndoto zao, wanazomhadithia kila mtu na jirani yake.
Kama vile baba zao walivyolisahaulisha jina langu kwa ajili ya Baali. Nabii aliye na ndoto na aseme ndoto yake, na yeye aliye na neno langu na aseme neno langu kwa uaminifu. Makapi ni kitu gani kuliko ngano? Asema Bwana. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo vipande vipande, ivunjayo mawe vipande vipande. Asante. Nimeota ndoto, nimeota ndoto. Endeleeni kuota ndoto. Kina Dennis, endeleeni kuota ndoto. Endeleeni kusema Bwana amesema, Bwana amesema. Lakini Bwana hakuwatuma, na angewatuma, angekutuma, ungewasikilizisha sauti yake na kuwaonya waache maovu, waache mabaya. Ndio kazi ya nabii kabisa anayekuwa ametoka kwa Mungu. Wala sio hiki mnachoona mipira wakati mmejaa tu mara ya malaya tu wanaowashabikia. Kichenye cha mipira cha mara ya malaya tu, manabii wengine ndo na wenyewe wana mambo yao tu kutabiri mafanikio. Okay, sawa bwana. Zaidi sana napata hela. Nadhani hiyo ndo big point. Unatabiri kwa sababu unapata hela, lakini we jua apendaye hela kumpenda Mungu akumo ndani yake, apendaye dunia kumpenda Mungu akumo ndani yake. Some tu andiko moja hapa katika Yakobo. Katika Yakobo, no, Wakorinto wa kwanza sura ya 6, Yakobo hiyo 4 mstari wa 4, sema tu apendaye dunia kumpenda Mungu hakumo ndani yake. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 6, sema lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Ila tukiwa na chakula na nguo taridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana, zenye kudhuru ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana 21, la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengi wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Anyway, kujulishe Dennis, kuna surprise nitakupiga. Sio kwa sababu umeniheshimu hapa, bali kwa sababu ulitaja jina langu katika wakati uliokuwa muhimu sana. Kwa hiyo haitakuwa ya ajabu sana, haihusishi vitu, mali, lakini inawezekana kuna moja ka surprise kadogo, kama Mungu akinipa salama, naweza nika kupiga nako ka surprise kaina hiyo. Inatosha kwa leo. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, Mungu mwenye haki yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.